Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri tunavyofahamu, na leo swali la kwanza linasema kuku wanaochinjwa na Majuwish, yani wanaochinjwa na Mayahudi, ni halali? Jawabu, wabillahi tawfiq, ni kwamba kwa kawaida hairuhusiki kula mnyama aliyechinjwa na asiyekuwa Muislamu. Hii ndiyo kanuni ya jumla. Lakini wako watu wa aina mbili au tatu, moja ina khilafu, kwa hivyo tuzungumzie aina mbili zaidi. Wao wanapochinja mnyama inakuwa ni halali kula mnyama huyo. Hawa ni wale wenye kuitwa ahlul kitabi, nao ni Mayahudi na Makristo. Hawa wao wakichinja ni halali kula, kwa ujumla ni hivyo. Lakini kuna mambo ya kufahamu. Haijakusudiwa kwamba akichinja Myahudi yoyote au Mkristo yoyote au hata Muislamu yoyote. Kuna na masharti mengine lazima patikane. Iwe kachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu na kamchinja ndivyo, kamchinja pahala anapotakiwa. Tumefahamiana? Isiyo kamchinjia kuanzia kwenye kichogo huku ukasema nakula kwa sababu huyu ni ahli kitabi. Akimchinja hivyo, hata kama alomchinjia hivyo ni Muislamu, basi huyo mnyama ni haramu. Tumefahamiana? Au kamchinja bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu, au kataja jina la Mwenyezi Mungu halafu akamshirikisha na mwingine. Katika hali hizi inakuwa mnyama huyo si halali. Kwa hivyo ni sharti ni hizi: kwanza awe ni mchinjaji awe Muislamu au Mkristo au Myahudi, lakini achinje ndivyo na achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu mmoja tu, yule yule ambaye tunaabudu sisi, Allah. Kwa maana hii basi, katika zama hizi wenye ilmu wanasema kwamba mnyama akichinjwa na Myahudi kula hakuna mushkila, kwa sababu Yahudi wao mpaka leo wanafuata taratibu hizi za kuchinja kama inavyotakiwa, hakuna mushkila. Lakini Wakristo wanapochinja nyama husile, kwa sababu Wakristo wanachinja, ikiwa atachinja kwa jina la dini atasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kishamshirikisha Mwenyezi Mungu, mnyama huyo ni haramu, hafai kula. Mfahamiane? Lakini ikiwa Mkristo atachinja kwa Mwenyezi Mungu kwa jina la Mungu mmoja tu, basi atafaa kula mnyama huyo. Halikadhalika Myahudi na vivyo hivyo Muislamu. Lakini atakayechinja kwa akamshirikisha Allah na mwingine, inakuwa nyama hiyo haifai kula. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo tunaruhusiwa kula nyama zilizochinjwa na watu wa aina tatu au dini tatu: Muislamu, Mkristo au Myahudi, kwa sharti kwamba achinje ndivyo, na amtaje Mwenyezi Mungu mmoja tu, yule yule ambaye kwamba tunamwabudu. Hapo itakuwa ni halali. Lakini watu wengine ambao kwamba si Waislamu wa dini nyingine, hata ikiwa atasema kwamba namchinja kwa Mungu mmoja na hata ikiwa atamchinja ndivyo, madamu dini yake ni nyingine, si katika hizi, basi mnyama huyo ni haramu. Nafikiri imefahamika mpaka hapo. Imefahamiana, eh? Sasa kuna watu wanaitwa Sabiina. Hawa wao kidogo kuna khilafu maulama. Je, hawa ni katika ahlul kitabi, si katika ahlul kitabi? Hivyo ndivyo ninavyofahamu. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam. Lakini kwa hali yote kwanza, hawa Sabiina hawa kwa sasa sidhani kama wapo tena yani. Lakini kama wapo, wakichinja kuchukua hadhari tu, usile ni bora, lakini ukila, kauli ipo na ina nguvu kwamba hawa ni katika ahlul kitabi, kwa sababu inasemekana kwamba wao walichukua Walichukua mazuri katika Taurati na mazuri katika Injili, wakasema nahnu asabna, sisi tumesibu. Kwa hivyo wengine wanaona kwamba hawa pia ni katika ahlul kitabi. Kwa hivyo tukirudi katika suala lako, kuku wanaochinjwa na Majuwish, Mayahudi hawakula tu. Mayahudi mpaka leo wanafuata taratibu zao sawa sawa, hakuna mushkila mpaka leo. Isipokuwa ningependa pia kuongeza kitu kingine hapa kwamba hukumu kwa ujumla, wanyama ambao kwamba wamechinjwa katika nchi za Kiislamu, basi wanyama hao wanapokuja ni halali, wanahukumiwa kwamba ni halali mpaka itapothibiti kinyume chake, yani wakashuhudia mashahidi wawili waadilifu kwamba wanyama hao wamechinjwa kinyume na sheria, ndio itakuwa haramu. Lakini madamu anatoka nchi ya Kiislamu, hukumu yake ni halali tu. Na anayetoka nchi ambayo kwamba si ya Kiislamu, basi hukumu yake si halali mpaka wataposhuhudia mashahidi wawili wenye kuaminika kwamba wanyama hao wanachinjwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kuna watu wengine na kutokosa elimu wanadhania kwamba lazima mtu hakikishe. Utahakikisha vipi kama hichi kitu kimechinjwa halali au si halali? Hatujaambiwa hivyo, hatujawekewa sharti hizo sisi. Hatujawekewa sharti hizo. Kama sharti hizo kama uhakikishe, basi hata atakayetoka nchi ya Kiislamu inabidi ukakahakikishe kwanza, ni machinjioni kule uangalie, ndio maana yake, na ingelikuwa tabu kubwa namna hiyo. Kwa hivyo sheria iko hivyo kwamba ikiwa anatoka nchi ya Kiislamu hukumu yake ni halali, anatoka nchi ya kafiri hukumu yake ni haramu, mpaka huyu anatoka nchi ya kafiri washuhudie mashahidi wawili kwamba huyu anatoka nchi ya kafiri kweli, lakini hawa wanachinjwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, basi hapo atakuwa ni halali. Na halikadhalika huyu ambaye kwamba anatoka nchi ya Kiislamu hukumu yake itakuwa ni halali mpaka washuhudie mashahidi wawili kwamba bwana we, huyu kweli kachinjwa katika nchi ya Kiislamu, lakini anachinjwa sivyo, anachinjwa kiharamu, kwa hivyo atakuwa ni haramu. Mashahidi hao wa kuanzia wawili na waadilifu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.